Kwingineko ni kwamba wakulima wa kahawa katika kaunti ya Embu wameelezea hofu ya kupoteza mali yao kwa kupigwa mnada kutokana na mikopo ambayo haujalipwa wa shilingi milioni 140. Wakala wa serikali wiki moja iliyopita kupitia tangazo kwa umma walitangaza nia ya kufilisi mali kadhaa iliyotolewa kwa wakulima mbalimbali katika muda wa wiki 2 kupitia kwa mnada au mkataba wa kibinafsi.
Kiwanda cha kahawa cha kaunti ya Embu na chama cha ushirika cha Gakundu wako mbioni kupigwa mnada baada ya kukosa kurejesha mkopo. Kiwanda hicho cha vyama 24 kilipata mkopo wa shilingi milioni 90 kutoka kwa wakala wa serikali miaka 8 iliyopita kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kusaga cha pamoja ambacho kimekwama, huku Gakundu ikipata mkopo wa shilingi milioni 50 kipindi hicho ili kuvifanya viwanda vyake kuwa vya kisasa.
Ile kitu tunaweza kujivunia naye kwa Embu ni hiyo mila ambayo inatushikanisha sisi wote wakulima wa kahawa. Ni mila ambayo inaweza kutusaidia badala ya kubeba kahawa kupeleka mpaka Thika ama kupeleka mpaka Nairobi. Hata hiyo maganda ya juu takataka iende katupwe huko, inapunguza gharama wakati tunatengenezea hapa.
John Nyaga ambaye ni mkulima amesema wameshangazwa na hatua hiyo, kwani aliyekuwa gavana Martin Wambora aliahidi kusaidia katika kulipa mkopo huo baada ya uongozi wake kuchukua usimamizi wa kiwanda hicho kusaidia wakulima wote.
Wakati tulikuwa tumeanzia kujenga hiyo ma factory, tulijenga, halafu County Council ikaja ikaangalia ikaona tumefanya mzuri, wakasema watachukua hapo waendelee na kujenga mahali tumebakisha. Sasa nilisikia hiyo huyo gavana hakuendelea kulipa hiyo loan.
Mwenyekiti wa shirika la wakulima la Gakundu Robert Duiga alisema mkopo wao ulinuiwa kuboresha miundombinu ya kiwanda cha jamii ili kuongeza ufanisi, lakini wakulima walishindwa kurejesha baada ya uzalishaji kupungua kutokana na migogoro na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kilo zilikuwa milioni 3, milioni 2.5 kwenda milioni 3, lakini imerudi chini mpaka 700,000 yenye iwezi sustain madeni yenye society iko nayo. Kwa hivyo ningeomba serikali tafadhali isaidie kwa hii mambo.
Gavana Cecily Mbarire ameahidi kushughulikia suala hilo katika Wizara ya Kilimo kwa nia ya kutafuta suluhisho ili kuwasaidia kurejea kwenye kazi zao.
Nataka kuambia wakulima na members wa hizo factories na hata members wa Muruwe kwamba nimeweza kupata appointment na minister wa agriculture ambaye anaitwa Linturi. Tutakuwa tunamuona on Thursday tuangalie hiyo maneno, kwa hivyo wasikuwe na hofu.
Wakulima walioathiriwa wameelezea wasiwasi wao kuhusu suala hilo na wametoa wito kwa serikali ya kitaifa na kaunti kuokoa mali zao kutokana na mnada. Joseph Thuku, Runinga ya KU.